Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na video ambayo ameweza kuiposti Hamisa Mobetto pamoja na Mwijaku. Mwijaku amekuja baada ya kuona ile video moja safi kabisa, video moja nzuri ya mwanadada Hamisa Mobetto akiwa zake Tarangire National Park na watoto wake Bibi Fans pamoja na D Dylan. Akaja akatia neno hapa Mwijaku, mzee wa kukera. Yeye anakuambia huyu ni dada yake. Ni kama dada yake lazima mtumia maex wote. Asiva anakula maisha, anaenda Arusha, anaenda wapi? Yaani kila sehemu anataka kwenda anaenda, kwa sababu watu ambao wanamwezesha maisha wapo, kina Likiloze, kina nani, kina mimi, wengine wanasema kwamba hadi kina Mondi wenyewe wanakuwa wanatoa pesa kwa ajili ya matumizi. Kwa hiyo watoto wanamalizia likizo, alafu baadaye warudi tena shuleni, wakarudi kusoma. Kwa hiyo Mwijaku naye pia amekuwa ni miongoni mwa watu wamekuja kutia neno hapa, na anasema kwamba mwaka huu mpaka ma ex wajiue. Huyo ni Mwijaku. Mwaka huu mpaka ma ex waumie, wakufe kabisa, kwa sababu anawapiga na kitu kizito kichwani kila kukicha. Hamisa aliweza kuposti video, mtu angalie kwanza video alafu tuone Mwijaku alikuja kusema nini.
Like a baboon. That's a baboon. Why not?
Kama utaangalia video, Hamisa alisema kwamba National Park, nikiwa National Park with my babes, fans pamoja na Dylan D TZ, akasema thank you sana, tumeenjoy sana maisha huku. Mwijaku akaja akasema kwamba enjoy maisha mama, enjoy your life mama, umefanya kazi sana 2021. Mwaka 2021 Hamisa umefanya kazi sana, enjoy mno. Now enjoy tajiri mwenye vita yako ya Kimarekani. Umewapiga na kitu kizito sana maex wote wanateseka na kuweseka sasa hivi. Hayo ni maneno ya Mwijaku. Anasema enjoy sana life mama, umefanya kazi sana mwaka 2021. Now enjoy tajiri mwenye nyita, si mwenye nyota yako ya Kimarekani. Ameandika nyita, naamini alikuwa anamaanisha nyota yako ya Kimarekani. Umewapiga na kitu kizito sana maex wote wanapapatika. Endelea kuwanyosha. Wakaja kusema kwamba Mwijaku kwa hiyo anaenjoy kuwakomoa maex wake, sio mpaka hao maex wawe na time naye sasa. Ujinga tu. Okay. Wanasema kwamba Mwijaku huna akili wewe, hujui kama hizo pesa akapewa na hao maex wake kina Mondi na Majizo ndio wamempatia hiyo pesa kwenda kuenjoy maisha. Wanasema kwani wewe hujui mwili wa binadamu unabadilika kila siku ebo. Wanasema kwamba kubadilika ndio unapoanza kutukanana. Wanasema Mwijaku kapigwa yeye na kitu kizito na Richard na Rich Forever. Yaani sasa hivi hana mpango naye tena. Hamisa wako ana hali ngumu sana. Wanasema kwamba kwani ilikuwa wanasema kwamba Mwijaku acha shobo wewe za kijinga. Wanasema eti nyita. Nyita ndo nini wewe? Andika nyota. Wanasema kwamba jambo kubwa linakuja, tembelea page yetu. Wanasema Mwijaku, Hamisa ni mzuri aisee dadako. Nifanyie basi mpango niweze kumuoa. Hamisa Mobetto ni mzuri, nifanyie mpango niweze kumuoa. Huyo anasema kwamba yes, anastahili kula maisha, mwache enjoy. Huyo anasema kwamba DC kama DC, we love you so much. Dada kakake na Hamisa Mobetto ni wewe tu. Huyo anasema kwamba hao maex wanapokuwa na time naye wewe una track mienendo yao yote kwa sisi na maana gani? Wanasema kwamba Hamisa of course kabarikiwa, ni mzuri pia, hana makuu na mtu, yuko vizuri sana. Wanasema Mwijaku, dadako ni mzuri, so cute mpaka sasa. Wanasema kwamba jamani, Hamisa umebarikiwa sana sasa hivi, mwanamke mzuri mrembo. Wanasema kwamba huyo Hamisa sijui anatembeaje, kila nikimwangalia anavyotembea ni kama vile anaenda kiupande upande. Wanasema kwamba ukiona mtu anakula bata Januari hii basi mheshimu sana. Mwijaku, ukiona mtu anakula bata Januari hii basi mheshimu sana. Wanasema kwamba Hamisa kama sio Januari vile jamani, unakula maisha wakati wengine wanalia. Kwani Januari wote tunakuwaga na njaa wote jamani. Kuna wengine ambao wanakuwa na maisha tu yani fresh. Yaani kuna mtu mwingine, kuna watu wengine pesa zao hata hazitumiki yani.
Ile Januari si Disemba ile yote na yeye pesa yake hata kama ikitoka ni kidogo sana. Inategemeana pia na mzunguko. Usitaki kuniambia kila mtu Januari analia. Kwamba hadi Modoji analia Januari hii kaishiwa kila kitu. Ambao tunaishiwa ni wale ambao tuna zile pesa labda umelikusanya kwa mwaka mzima, unataka kufanya kitu fulani Januari, au umekusanya pesa hivyo, umelipia pango, umefanya nini. Yaani zile pesa ambazo ni ndogo ndogo, lakini watu ambao wana miradi mikubwa hawezi akawa analia Januari kwamba Januari mimi sina kitu nimeishiwa. Hapana, ni wachache kwanza ambao tunakuwa tunalialia hali hii, ni wale ambao hatuna kazi ambazo zinatupatia pesa nyingi. Huyu anasema kwamba napakuli sana nishawahi kwenda pazuri sana Tarangire. Okay, napakubali sana. Okay. Wasema MWIJAKU msimseme jamani, mngejua jua linavyowaka. Wasema kwamba lovely, nimependa sana. Sema hapo naiona Wasafi na EFM kabisa, yani naiona Majizo na muona na Mondi kwa pembeni. Wasema hizi video za kutembea zinatakiwa you walk like you have purpose. Sasa muona kwa kila video mnakaa kuchanganyikiwa. Anyway, mko tu sawa lakini. Wasema kwamba sasa hapo wazee wametuma hela ufanye kubwa kuliko ya watoto wazali. Sasa ndio mambo gani hayo, watoto wamevaa kama wanaenda hospitali? Hebu mwache hizo dharau wewe. Wasema jamani, hawa watoto wa mastaa wetu sijui kama wanakumbuka na kwenda madrasa, kila siku wanaonekana tu wapo wapo, kila siku wanaonekana wapo wapo tu jamani. Sijui kama wanakumbuka na kwenda madrasa. Huyu anakuja kusema kwamba my heartbeat, nakupenda sana. Huyu anasema kaja kusema kwamba du, maisha ni moto ise, mambo ni moto, mambo ni burudani. Hamisa tunakupenda hivyo hivyo sisi mashabiki zako, kutokea huku ndani ndani, kutokea ndani ndani. Mashabiki wa Hamisa Mobetto wanasema kwamba tunakupenda sana, tunakupenda mno sisi, kutokea ndani ndani. Si ndani ndani ni wapi huko? Nahisi ni nje ya mji au ni Arusha huko huko pembeni. Huyu anasema kwamba watoto wa Simba hawakihotokea hawakawaihitokea wabaya. Huyu dume ana damu safi, ila nimegundua Dylan anapostiwa sana kuliko fans. Wasi kwamba eti mtoto wa Simba, mtoto wa kwako huyo, watoto wa Simba wanajulikana bana. Mtoto wa Simba wanajulikana bana. Wanasema kwamba mdada mwenye begi yake kusema wow, such handsome boy, star quality, kwa kijana kazuri aisee, ka HB. Wanasema kwamba Visit Tanzania jamani, wanasema kwamba wapendeza kweli aisee, mko vizuri sana na wapenda mno. Wanasema kwamba electronics furniture, wanasema kwamba we have the best office furniture, welcome. Wanasema kwamba electronics safi sana, mashallah, may Allah bless you, we mwanamke, Mungu akubariki na kulinde sana. Huyu anasema kwamba handsome, mwapendeza kweli aisee. Wanasema kwamba nawapenda nyie, mko vizuri sana. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Dropisha comment yako sasa, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.